Kwa moyo
Fanyeni kupatana, fanyeni na Bwana Yesu, fanyeni kiroho. Bwana akiyapokea yatabarikiwa sana. Zaeni matunda mema, zaeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu wote katika jina la Bwana. Ninaamini wote mmekunywa, mmepata chai leo. Ambao hajapata chai kabisa leo wanyoshe mkono. Basi sawa sawa. Napenda kuwaahidi kwa uaminifu kabisa kwamba baada ya hotuba yangu hii wote mtapata chai. Mheshimiwa msaidizi wa askofu, viongozi wote wa dayosisi, katibu wa elimu wa dayosisi yetu, wakuu wa vyuo, wakuu wa shule zetu mbalimbali, pamoja na watendakazi katika ofisi kuu ya dayosisi, ninawasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Heri ya mwaka mpya kwenu ninyi nyote. Pamoja na kwamba ni tarehe 1 mwezi wa pili, nasema heri ya mwaka mpya kwenu ninyi nyote. Kwani tulishaonana tena wengine mwaka huu, ndio mara ya kwanza tunaonana na wengine kabisa ndio hapo nasikia hili neno, sijui mnaniona live jamani. Basi niko hapa na nina furaha moyoni mwangu kwa sababu ni jambo nililodhamiria kwa siku nyingi sana kumwomba Mungu kwamba nikutane na ninyi, nipate kuzungumza na ninyi ana kwa ana, kwa sababu najua kwa ratiba yangu jinsi ilivyo imekuwa vigumu sana kwamba nitembelee kila shule na kila mwaka. Mahali pengine mnasubiri pia mualikwe. Sasa nimengoja kwa baadhi ya shule nialikwe hata siku moja, mwaliko hauji. Basi nikasema mimi niwaalike mimi, na huu uwe ni mwanzo basi kwa na kukumbushana kwamba jamani, tualikane alikane angalau tuweze kufahamiana. Bwana asifiwe. Nachopenda cha kwanza ni hiki cha katika salamu zangu, kwa kuwa Mungu ametujalia mwaka huu kwa neema yake, na kwa kuwa Mungu ametupa nafasi hii ya kukutana na kufahamiana, kupongezana, kumshukuru Mungu kwa pamoja, basi tuwe na raha moyoni. Tuwe na nini? Kwa hiyo kama una raha leo hapa, umeingia una huzuni, na kuambia uwe na raha moyoni mwako. Wimbo wa 255 unasema tuwe na raha moyoni na kujazwa shukrani. Kujazwa shukrani. Kwa nini? Kwa sababu Baba yetu wa mbinguni anatutaja kuwa sisi ni watoto wake, na hivyo anasema daima tutafurahi kila siku, ni jua njia ya uzima nzuri sana, tufurahi milele. Hiyo tu iwe sababu mojawapo ya kuwa na raha moyoni. Ndugu wapendwa, lengo la mkutano wetu, tumeona matunda ya kazi yenu, kazi yenu iliyo njema. Hakuna kazi njema. Mimi katika kufikiria sana Taaluma mbalimbali, kazi mbalimbali, ukiondoa kazi ya kuwa mzazi au nafasi ya kuwa mzazi wa mtu, mimi ningesema ya pili, nafasi yenye heshima na upekee wake ni nafasi ya mwalimu. Huduma yenu ni njema, hamjui jinsi ambavyo mna impact, jinsi ambavyo mnagusa maisha ya watu. Siseme hamjui, lakini napenda kuwaambia mnagusa maisha ya watu sana sana. Ni vile tu tunakaa katika jamii ambayo labda kidogo inasahau kuona watu muhimu katika jamii yetu ni wepi, na je, tunawapa heshima wanayostahili? Sisi tulipokuwa tunaenda shule, mimi mwalimu alikuwa ni mtu wa kuheshimiwa sana katika jamii. Mwalimu alikuwa anasalimiwa hata na mzee wa anayemzidi umri, hata anaweza kuwa baba yake. Akipita njiani kule kijijini, utakuta kina mama anamwambia shikamoo mwalimu, shikamoo mwalimu. Na wale watoto wadogo hata wengine hawajaanza shule, kwa kuwa dada zao au kaka zao wakubwa walishawaambia namna ya kuzungumza Kiingereza, wakikutana na mwalimu, mwalimu anapita tu njiani, vitoto viko huko maybe shambani au utasikia tu hata kama ni saa 8, good morning teacher, good morning teacher, hata kama ni saa 8. Lakini inaonyesha kwamba kazi ya mwalimu ni kazi njema, kazi inayostahili heshima na kwa kweli inayoheshimika. Hivyo tumekutana hapa kwa lengo la kumshukuru Mungu pamoja na kuwapongeza kwa kazi nzuri sana inayompa Mungu sifa. Nimefurahi ndugu zangu kuona kwamba mmeitikia wito wetu, na nipende kusema poleni sana kwa safari na karibuni sana katika tukio hili adhimu kabisa, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mpango mkakati wa diocese. Mnajua diocese yetu ina mpango mkakati wake, na katika mpango mkakati huo kuna vipaumbele vitano, na namba 4 kinahusu utoaji bora wa huduma za jamii. Utoaji bora wa huduma za jamii. Kwa hiyo ni katika kutekeleza mpango mkakati wetu. Jambo la pili, ninapenda kutoa shukurani nyingi sana kwa Mungu wetu, na najua baadaye tutafanya sala ya shukurani kama nilivyotaja huo wimbo wa 255. Muwe na raha moyoni na mjazwe shukurani. Tutatoa shukurani kwa Mungu, na sasa ningesema tusimame wote tuimbe fungu la kwanza tu la 262, na uone kwa nini tunasema tumshukuru Mungu na tuwe na raha moyoni. Hebu tusimame, fungu la kwanza, tumshukuru Mungu, huo wimbo tu. Na mwalimu na kuomba na kutia moyo, unasema raha unajipa mwenyewe, yaani amua kwamba nina raha moyoni mwangu ninaposema tunamshukuru Mungu. Haya, tuimbe 262. Tumshukuru Mungu kwa kinywa na kwa moyo, atendaye makuu popote hata kwetu, tangu kuzaliwa mpaka leo hivi na siku zijazo utuhurumia. Bwana Yesu asifiwe. Tukae. Kama hujaona sababu ya kumshukuru Mungu, angalau basi hayo tuliyotaja katika huo wimbo yawe ni sababu ya kumshukuru Mungu.
Kwa kutambua jinsi ambavyo ushindani ulivyoongezeka katika kutoa huduma za kijamii, hasa elimu, tunaona kuwa Mungu ametubariki sana kwa jinsi tunavyoshuhudia mjongeo chanya kila tunapotazama matokeo ya mitihani ya kitaifa. Ni kwa sababu hiyo tunasema kwa pamoja, tunasema na mwimba Zaburi anaposema kwenye Zaburi ile ya 136 anasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Aliyetukumbuka katika unyonge wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ninapenda kutoa neno la pongezi kwa management. Ninawiwa kutoa kwanza pongezi kwa timu ya uongozi wa shule, yani School Management Team, ambayo kama mnavyoiita SMT, kwa sababu tunatambua kuwa mafanikio ya taasisi yoyote yanategemea sana uongozi uliopo. Kama alivyoandika huyu mtaalamu wa mambo ya uongozi na management anayeitwa John Maxwell, anasema everything rises and falls on leadership. Everything rises and falls on leadership. Ni kwa msingi huu tunaona kuwa viongozi wa shule zote zilizofanya vizuri kwa ufaulu mkubwa au kwa mjongeo chanya wanastahili pongezi kubwa. Napenda kuwapongeza sana. Na kama kuna furaha nilionayo moyoni mwangu ni pamoja na kuona jinsi ambavyo shule zetu zimeperform vizuri hasa katika mitihani ya kitaifa ya mwaka jana. Aidha, viongozi wa shule ambazo ufaulu haujawa wa kiwango kilichotarajiwa, ninachukua nafasi hii kuwakumbusha kwamba wanahitaji kujitathmini ili kuona ni wapi wanakwama. Pongezi hizi sio kwa walimu tu peke yao na management peke yao. Napenda kuleta pongezi kubwa kwa watumishi wote, walimu na wafanyakazi wasio walimu. Kwa kweli tunashuhudia mjongeo chanya kupitia matokeo ya mitihani ya kitaifa ambayo ni darasa la 4, darasa la 7, kidato cha pili, cha 4 na cha 6 katika shule zetu, na kama nilivyosema hasa katika mwaka huu uliopita wa 2024. Tunaona fahari kwa ufaulu mzuri na kwa kweli tunajivunia kuwa na watendakazi mahiri kama ninyi, wapendwa walimu, viongozi wa shule, management. Ninasema hongereni sana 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 kwa kazi nzuri sana ambayo mmefanya. Nina raha moyoni mwangu. Leo wapendwa, tutatoa vyeti, tutatoa tuzo na kwa wengine bahasha yenye fedha kidogo tu, ili mkapate kuandaa chakula cha mchana, angalau chakula cha mchana kwa watumishi wote katika shule zenu. Na hii ni ili tu angalau lunch ya siku hiyo iweze kuwa nzuri na muweze kupongezana na kusema Baba Askofu anatuma salamu na pongezi hizi. Nimesema nafikiri sijui wale watakaokuwa wamepanga ile categories, kuna zile shule ambazo zimeonyesha nini naita nini mjongeo chanya, zinazoongoza katika kuonyesha mjongeo chanya, tutakuwa na kitu cha kuwapa kwa Na hii itazihusu zile ambazo zimefanya vizuri, ili mtambue kuwa na sisi tumetambua juhudi zenu kubwa, na hivyo tunarudia tena tunawashukuru na kuwapongeza sana. Kwa hakika tunafahamu kuwa wengine mnafanya kazi katika mazingira magumu. Ukiangalia miundombinu, pengine unakuta sio imara sana. Ukiangalia mishahara unaona kwamba kweli haikidhi mahitaji yetu na mengine kama hayo. Mazingira sio kwamba ni mazingira mazuri sana. Lakini pamoja na changamoto hizo na nyingine, ninyi mmetambua kuwa huu ni utumishi wenu kwa Mungu kama alivyosema Mheshimiwa Msaidizi wa Askofu katika neno lake lile la ufunguzi. Na kwa kuwa mnatambua hivyo, mnaufanya wajibu huu kwa moyo. Na ndio sababu tunaona matunda mazuri sana ya juhudi zenu. Na huu ni ushahidi kuwa mnafanya kwa moyo, kwa kupatana na mnafanya na Bwana Yesu kama tulivyoimba. Ndio maana Mungu wetu anabariki kazi za mikono yenu. Twende kuwaambia walimu, tunapofanya kazi ya ualimu kwa moyo, kwa kujitoa na kujitolea kweli, hakika hakika kazi ya ualimu ina baraka nyingi sana. Utabarikiwa wewe, watabarikiwa watoto wako na uzao wako. Wewe angalia tu, piga picha kama una walimu wako, wengine wameshafikia umri kama wa kwangu na kuendelea, waangalie walimu waliofanya kazi yao kwa moyo, kwa uaminifu na kwa bidii. Sasa ndugu zangu, viongozi pamoja na walimu wote, kama mnavyofahamu, inahitaji juhudi kubwa kufikia mafanikio, na pia inahitaji nidhamu ya hali ya juu kubaki kwenye mafanikio. Ikiwa baada ya mafanikio utaridhika na kuona kuwa sasa nimefika, inaweza ikachukua muda mfupi sana kupoteza mafanikio uliyofikia. Ninapenda kuzungumza mambo muhimu yanayohusu nidhamu ya kubaki katika mafanikio na hata kuongeza mafanikio zaidi kutoka tulipofika na kwenda juu zaidi. Na hii ni pamoja na wale ambao ufaulu wao haujakidhi matarajio, mfano uwepo wa daraja la 4 katika mitihani ya kitaifa, jambo ambalo tumekwisha kuamua kwamba tunaachana kabisa na kitu kinachoitwa daraja la 4. Jambo la nne ninalotaka kuzungumza ni kuendeleza mafanikio katika utoaji bora wa elimu katika dayosisi yetu ya Kaskazini. Kufanya kazi kwa juhudi na maarifa. Ninapenda kuwakumbusha kuwa ushindani umeongezeka sana. Hivyo tuendeleze na hata kuongeza bidii na maarifa katika kazi. Kila mmoja aipende shule na kupambana kwa moyo wote katika kuinua ubora wa huduma. Ufanisi ukiongezeka ni fahari kwa watumishi wote kwa kazi yao njema na kuimarisha maslahi yao. Ni ukweli ulio wazi kuwa ikiwa taasisi haifanyi vizuri, ni vigumu kutegemea wafanyakazi kupata maslahi yaliyo bora. Hii ndiyo sababu mashirika ya kimataifa yana utaratibu wa kutoa kitu wanachokiita bonus kwa watumishi wao, hasa taasisi inapofanya vizuri kwa kufikia malengo au hata kuvuka malengo. Kwa hiyo, kuipenda taasisi, kuisemea vizuri taasisi, yaani kuwa mabalozi wazuri. Nashukuru wakati fulani alitukumbusha sana hili mkuu wa shule ya Msufini, mchungaji wetu, Mchungaji Kowero alitukumbusha kwamba sisi wenyewe walimu na wakuu wa shule tuwe mstari wa mbele kuwa mabalozi wazuri, kutangaza shule zetu, mabalozi wazuri na kufanya kazi kwa bidii, maarifa na umahiri ni kwa faida ya wote, wakiwamo watumishi wa taasisi husika. Tukiwa na wanafunzi ambao si wepesi kujifunza, tuwe tayari kutoa muda wa ziada kuwasaidia kwa ajili ya kuinua ufaulu wao. Tufanye kama kwa Bwana, ndivyo anavyoambiwa neno la Bwana katika Wakolosai. Tufanye kama kwa Bwana, sio kwa wanadamu. Ndugu zangu wapendwa, mtu mmoja aliwahi kusema, elimu nzuri inaweza kumbadilisha mtu yeyote, bali mwalimu mzuri anaweza kumbadilisha kila mtu. Umoja ni nguvu, kama walivyosema wahenga. Neno la Mungu pia linatufundisha vyema kuhusu baraka za umoja. Ninapenda kuwasisitiza kuhusu kufanya kazi kama timu moja ili kuendeleza mafanikio yetu. Asiwepo wa kujitenga na wenzake na kutafuta mambo ya kwake mwenyewe, bali ushirikiano wa dhati uonekane, kila mmoja akimtia moyo mwenzake ili tufikie na hata kuvuka malengo kwa msaada wa Mungu. Tuunganishe nguvu kuinua taasisi zetu. Wale ambao wana tabia ya kulaumu dayosisi kuwa dayosisi haitusaidii, ndugu zangu wapendwa, napenda kuwaambia mnahitaji hesabu kwanza baraka. Wanahitaji kuelimishwa kwamba dayosisi imewasaidia kwa kuwapa mahali pa kufanyia kazi, na hivyo wao wajithibitishe kuwa walistahili kupewa talanta hizo au nafasi hiyo ya kazi, na juhudi zao zilete maendeleo endelevu kwa taasisi za kanisa. Haitoshi tu, na sio sawa sawa. Wewe mtu amekupa shamba lake, amekupa shamba zima kabisa. Maana yake ni ile taasisi, miundombinu yake iliyopo, pamoja na mingine ina changamoto kama hizo, lakini mahali ambapo unaweza kufanya kazi penye jina, alafu nasema dayosisi haitusaidii. Umewekwa pale, lima pale, uchume pale, upaendeleze pale. Kuimarisha malezi na huduma za kiroho ni jambo la muhimu sana wakati huu ambapo tunashuhudia tatizo kubwa la maadili kitaifa na kimataifa. Sisi tunaweza kuonesha kuwa tunacho kitu cha ziada kwa wale wanaochagua kuleta watoto wao katika shule za kanisa. Jambo la muhimu sana, maadili. Tunaweza kuimarisha malezi na huduma za kiroho kwa wanafunzi wanaosoma katika shule zetu kwa kiwango ambacho tutawavutia wazazi kutambua kuwa kwa KKKT Dayosisi ya Kaskazini sio elimu bora tu inatolewa, elimu ya kichwani, ila na malezi bora na huduma bora za kiroho. Nafurahi sana kila ninapokutana na baadhi ya wazazi wanasema, ndio mtoto wangu alisoma shule ya kanisa na nikimwangalia yeye ni kama amegeuka kuwa mchungaji katika familia yetu, ndiye anayetukumbusha kuomba, lakini tabia yake kwa ujumla imekuwa mfano bora kwa wadogo zake. Na waombeni jambo hilo la maadili, kumuunda mtu ambaye ana maadili mema iwe sehemu ya kipaumbele chetu. Ili kuwezesha ili kutokea, Ndugu wapendwa, tumeona umuhimu wa kuhakikisha shule zetu zinakuwa na mchungaji au chaplain ambaye atatoa huduma za kiroho kwa wafanyakazi na wanafunzi kama utambulisho wa pekee kwa shule zetu. Hata hivyo, ni vema management ya kila shule itambue kuwa hilo sio jukumu la mchungaji peke yake. Ni sisi sote tunahusika. Ni vema mkuu wa shule na timu ya uongozi pamoja na wafanyakazi wote wakaona umuhimu wa kushirikiana na mchungaji katika kuhakikisha kuwa malezi na huduma bora kabisa za kiroho zinatolewa na kuwa mojawapo ya utambulisho wetu wa pekee. Nizungumzie sasa jambo la kuimarisha na kuendeleza au ukarabati wa miundombinu. Umuhimu wa miundombinu bora katika ufundishaji na ujifunzaji sote tunauelewa vizuri sana. Aidha, sisi sote tu mashahidi jinsi ambavyo washindani wetu wanafanya juhudi kubwa katika kuimarisha au kuendeleza, kukarabati miundombinu ili iweze kuwa ni sehemu ya mazingira wezeshi katika ufundishaji na ujifunzaji. Ninatumia fursa hii, ndugu zangu viongozi wa shule pamoja na walimu, kuwaelekeza mfanye bidii katika kuboresha miundombinu ili iwe ni sehemu ya mazingira wezeshi. Ninatambua kuwa mara nyingi tunajitetea kuwa hatuna fedha kwa miradi kama hivyo. Utetezi huo unaweza kuwa na ukweli kwa kiasi fulani. Ushauri wangu ni kuhakikisha katika mapato ya kila mwaka tunatenga sehemu ya mapato hayo kwa ajili ya kuboresha miundombinu. Na hili, ndugu zangu, ni jambo la uamuzi tu. Jambo la uamuzi tu. Mimi nakumbuka niliporudi kutoka Ujerumani kwa masomoni, nimekabidhiwa chuo cha Biblia kule Mwika. Hali ya miundombinu ilikuwa mbaya mbaya. Karibu majengo yote yalikuwa yanavuja kwa sababu nyumba zote zilikuwa zimeezekwa kwa asbestos. Sasa na mimi nikawa na mawazo haya hayo kwamba hiki si chuo cha diocese, ngoja nikimbie kwenda kwa askofu. Nikaenda kwa Askofu Kweka. Alivyonisikiliza akanicheka. Akaniambia, sasa unataka nani afanye? Kazi yako ni nini? Nenda karabati chuo bwana. Ndivyo alivyoniambia, na nilirudi na kweli diocese haikufanya chochote. Kwa hiyo lazima ikanifundisha kukaa chini na kusema okay, pamoja na kwamba ada inayotolewa hapa ni ndogo sana, lazima kutoka kwenye kila senti ya ada, kutoka pesa itakayolipwa ya ada, tutenge fungu kuboresha miundombinu kwa kushirikiana na wahisani wa ndani na wa nje, lakini wao wenyewe kufanya sehemu ya ada wanayopokea kuwa kuingiza kazini kama kianzio cha kufanya ukarabati. Ninawapongeza sana hizo shule, hebu wapigieni makofi. Jambo la nne ningependa kuzungumza katika hili ni kuimarisha uhusiano na ushirikiano kati ya shule zetu za diocese. Ninaona kwa utajiri wa shule tulizonazo na utajiri huu wa kuwa na hizi shule, tunaweza kuangalia namna bora zaidi ya kushirikiana katika kutoa huduma za elimu. Shule zetu za msingi zinaweza kutumika kama sehemu ya kuandaa wanafunzi watakaojiunga na shule za sekondari. Mkawa na ushirikiano huo kwamba hao wanafunzi wanaomaliza hapa kwenye shule yetu ya msingi na hasa hizi za English medium, tayari mawasiliano na wakuu wa shule za sekondari.
Na mwanze kufanya kazi ya kuwachochea kwamba wewe ukimaliza wewe utaenda kwenye shule fulani, na kuwashawishi wazazi. Namna hiyo najua ndio inasaidia, ndio inayosaidia namna gani tunaweza tukainua hali yetu, na hii itawezekana ikiwa utawekwa utaratibu mzuri wa kushirikiana, ikiwa ni pamoja na viongozi wa shule za msingi kuzisemea vizuri hasa faida za kusoma katika shule za kanisa za Dayosisi ya Kaskazini. Aidha, shule za sekondari kwa mfano zinaweza kuwaza maeneo mbalimbali ya ushirikiano kati yao wenyewe, kwa mfano katika kupeana wanafunzi, kufanya mitihani ya pamoja hasa kwa madarasa ya mitihani, mfano kutembeleana hasa kwa lengo la kubadilishana uzoefu kati ya mkuu wa shule na walimu wa shule nyingine, ikiwa ni pamoja na utoaji wa mada za kuongeza hamasa ya utendaji kazi na mengine kwa kadri itakavyoonekana inafaa. Nasema ukitaka kufika mbali tembea mwenyewe. Naona shule yako ina perform vizuri, lakini tutafika mbali zaidi kama tutaweza kutembea pamoja, kusema tunachotaka na tunalenga kuinua kiwango cha shule za dayosisi hii ya Kaskazini. Wekeni, na hapa namwomba sana katibu wetu wa elimu, fanya kazi hiyo, na nashukuru umeanza vizuri kwamba kuwepo na ushirikiano, kubadilishana uzoefu kati ya shule zetu hizi, kuongeza mada, walimu waweze kuongeza mada, hamasa ya utendaji kazi na mengine kwa kadri navyosema itakavyoonekana inafaa. Tunavyo vyuo vyetu hivi, na chuo hiki cha uinjilisti na uchungaji kule, mchungaji akiwa mkuu wa chuo yuko hapo. Tunayo chuo cha MPTI, ni ile Masoka Professional nini tena jamani, Training Institute, yuko pale mkuu wa chuo. Kozi zinazotolewa pale tayari mkuu wa shule tayari muwe na mawasiliano kwamba bwana, nina offer courses hizi na hizi na hizi na hizi, endelea kuwahamasisha wanafunzi wale ili wakimaliza waje chuoni kwetu. Mkuu wetu wa chuo, namshukuru Mungu sana, Profesa Mbwambo, chuo chetu cha SMUCO tulisha hapa na tulishamwomba Mungu atusaidie kwamba hakitakufa, hakitakufa. Na sasa Mungu ametupa mtu ambaye ni jembe la kweli, Profesa Mbwambo, ninakushukuru kwa utayari wako ya kwamba umenitia moyo mimi binafsi na hata uongozi wa dayosisi kusema kama yule aliandaa ile filamu iliyosema Serengeti shall never die, na sisi tumeitikia kwa itikio moja, SMUCO shall never die. And very soon, very soon SMUCO itaamka tena. Very soon tumeamua pawe pamekamilika hapajakamilika, lakini kwa miundo mbinu iliyoko pale kwenye Machame campus, SMUCO inakwenda kuhamia pale kwenye majengo mapya, na chini ya uongozi wa Profesa Mbwambo tuna imani kabisa kwamba hii ndani ya mwaka mmoja, moja na nusu, mambo haya yanakwenda kufanyika. Kozi zile mpya zinaanzishwa. Sasa uhusiano, nasema hivi ili kwamba ninyi wenyewe wale ambao wenye kidato cha sita tayari kwa kushirikiana na uongozi wa chuo chetu kikuu, basi muwe na mawasiliano, niletee wanafunzi karibu, niletee walimu waje wazungumze na wanafunzi kuhusu kozi hizi ambazo zinapatikana hapa.
Tuna ofa na tuna walimu wazuri, tuna miundo mbinu mizuri, na kwa namna hiyo ndio tutakuwa tunaimarishana na tunajengana. Mwisho, ndugu zangu, ninapenda kuhitimisha hotuba hii kwa kuwakumbusha kuwa tukizingatia tunu tano za kanisa ambazo ni upendo, umoja, maombi, uwajibikaji na utu, katika hakika tutafurahia sana utumishi huu tuliopewa na Mungu wa kumtumikia yeye kwa njia ya kuwahudumia watoto wake. Kwa kuzingatia tunu hizo, ndugu zangu, tutaweza kufikia malengo yetu na hata kuyavuka kwa msaada wa Mungu. Kumbukeni kuwa tulikwisha azimia kuwa daraja la 4 lisitajwe katika shule zetu. Na kwa hapa tulipofikia, ninaamini kuwa tunaweza kuweka lengo la kuachana kabisa na daraja la 3. Mambo ni kuamua, ni kupanga na kuamua kwa dhati, na naamini kwamba hii itakuwa ikawa ni moja ya maazimio au maazimio. Nimesikia hapa likitajwa azimio la uhuru, kuachana kabisa na daraja la 3. Tukumbuke maneno yale muhimu kuwa penye nia pana nini? Penye nia. Na sisi tunamwamini Mungu. Mungu anaitenda mambo makuu, na tunatambua kuwa neno lake linasema yote yanawezekana. Yote yanawezekana kwake aaminie. Soma Injili ya Marko sura ile ya 9 mstari wa 23, ndivyo anavyosema. Aminini, tuamini kwamba we can eradicate Division 3 in our schools. Unapaswa kuweka lengo na uwe na dhamira hiyo. Wapendwa walimu, ninawashukuruni sana kwa kunisikiliza na napenda kuwatakia mwaka wa 25 wenye heri na wenye baraka tele. Ninyi, familia zenu, wanafunzi wote, watumishi wote wenzenu, na kipekee sana katika shule zetu. Mungu awabariki sana na asanteni kwa kunisikiliza.